Na kwingineko ni kwamba maafisa wa usalama wa kaunti ya Narok wamekamata gari aina ya Probox lililokuwa limebeba pombe haramu katika mji wa Motonyi katika kaunti hiyo ya Narok. Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde amesema kwamba wamekamata zaidi ya watu 18 waliokuwa wakishughulikia pombe hiyo haramu katika kipindi cha wiki moja sasa. Kamati ya usalama itakayoongoza shughuli ya uchunguzi kuhusu biashara haramu ndani ya kaunti hiyo imebuniwa. Masinde alisisitiza kwamba shughuli hizo zitaendelea kwa kipindi cha miezi 3 ndani ya kaunti ndogo nane katika kaunti ya Narok. Aliongeza kuwa maafisa wa usalama barabarani na maafisa wa polisi wa kaunti hiyo wanapaswa kuwa waangalifu katika kazi yao, akisema kwamba hii itawezesha kuzuia pombe hizi haramu kuingia katika kaunti hiyo. Hata hivyo, aliwaonya wafanyabiashara wa pombe hizo kuzingatia utawala wa sheria na wanapaswa kuwa na leseni kutoka kwa Wizara ya Afya, serikali ya kaunti na vilevile wanapaswa kulipa ushuru kwa serikali.
Ambao wanauza pombe, they must make sure that wana adhere to the rules. Kwanza wahakikishe zile sehemu ambazo pombe inauzwa, all bars must be licensed, na lazima pia wastick kwa masaa, sio kuuza tu pombe throughout the day and night. Hizo licenses may indicate time ya kuuza. Kwa hivyo kutoka leo kwenda mbele, our security officers wakisaidia na county officials wataensure kwamba the time in the license is followed. Alafu wale ambao hawana license, hizo sehemu zote ambao wanauza pombe na hawana license, they should close before we reach there. We are coming to make sure that wale ambao wanafanya hii biashara wanaifanya within the law. Lazima wahakikishe wamekata license ya county, wamepata license from Ministry of Health, na pia wahakikishe kwamba wanalipa ushuru, because ni kutokana na ushuru ndio serikali itaweza kufanya maendeleo.